Mula constituency, South Bukusu Ward, na mimi nataka kuambia watu wa South Bukusu Ward, mwezi wa 9 na launch kampeni yangu kirasmi kule nyumbani, kiti cha MCA. Mimi nataka kusema hivi, kwanza nachukua nafasi hii kusema kuwa ya kwamba tumefanya kazi mzuri, nchi hii yote imesimama. Hata baba yenyu leo alishindwa kwenda Kamukunji. Na mimi nataka kusema hivi, historia imeandikishwa. Yule mtu alikuwa anasema left right, watu wanaenda. Leo hatuendi ng'o. Alikuwa kule Serena akitoa press kama kawaida. Hebu jipigie makofi kidogo wananchi. Tuko kwa maandamano. Sisi kama wananchi, sisi tunapigania usawa wa nchi hii. Wale wengine ambao walikuwa wanapigania wakaleta demokrasi, hatukatai walileta demokrasi, lakini hao watu ndio wanaungana na wale watu wa kuua wananchi, alafu wanakuja kutuambia walipigania demokrasi. Mimi niko kwa mada ndani ya maandamano. Niko ndani.
Umeongelea Gen Z mbili ya Gen Z.
Ya Gen Z ya maandamano.
Ni just simple question. Order, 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 order. Order, order, order. We, order. Order hapo hivyo, order, order. Dennis ameanza vizuri, nikaachana na yeye. Ameanza na introduction. Then no, nimerudia hapa na nikasema mada ni tatu. Mada tatu, mada ya kuosha IEBC, ya maandamano kama unaona ina Gen Z inaongezeka ama inapungua, alafu agenda ya Gen Z ni gani?
Asante.
Hizo tu. Sasa hapo sijasikia mada ya Raila hapo.
Sawa, nimesikia, sitaji mzee mahali. Sitaji. Sasa mnyamaze bwana.
Hatujaongelea nani sasa?
Unajua I'm a creative man.
What is it?
I'm a creative man.
Speaker, we have just discussed this thing right now. Because they know there are very many people who want to talk here. You cannot come here, start your own debate, and you now want to propel it to another place. I think you cannot.
Bwana, we, tulia pale, tulia, tulia pale. We, bwana, mimi naambia tena rudi pale. Order, kwa sababu nikiwa kwanza nimemsamisha hapa.
Mimi naingia kwa mada. Mimi nataka kusema hivi wananchi, na tusikizane hapa. Tunaongea story ya Gen Z, si ukweli? Na lazima I want to be creative. You must be clever. And I'm trying to be creative. Sisi tukiongea story ya Gen Z, we are talking about the picketing of today. So wacha kupiga kelele my friends. Mimi wacha niwaambie, Gen Z wa leo walifanya kazi mzuri. Na kazi ambao walifanya, sisi hatukuwa tunataka tuuawe, kitu ya kwanza. Tukahakikisha kuwa ya kwamba Kenya hii hata ule mwenye anatuambianga alipigania demokrasi aendi hata Kamukunji na hakuenda. Hey! Ama namna gani? Sasa mimi nataka kuambia nyinyi wananchi, sisi nimemuona baba yetu ambaye mimi nampenda amepigania demokrasi, sawa, na amesema mzuri, akaweka details wale watu walipigania demokrasi. Saa hii wakati ya wale watu walipigania demokrasi umeisha. Saa hii ni wakati yetu kupigania demokrasi.
Deno.
Eh?
Hapo tutaongelea tunataka.
Sawa, nimekubali. Tunapigania demokrasi, tunapigania demokrasi ya nchi hii. Kitu ya kwanza ambayo sisi tunapigania, kitu ya kwanza ni employment.
Unajua tumeinterrupt.
Kwa hawa watu ambao wamejaa hapa na wana kazi.
Kitu ya pili ambayo tunapigania, education in this country is very expensive. We are fighting for you. Upeleke mtoto wako shule na umpe tu chakula, aende asome na aende nyumbani. Nyinyi mnasikia hiyo maneno? Sasa mimi nataka kuambia namna hii wananchi, harakati ya kukomboa nchi hii hamtasimamisha. Nimesikia mnasema sijui pati zingine ndio kulikuwa na maandamano. Kwani Bungoma kulikuwa ni
Majenzi wakuja wapige kura tukiwa pamoja. Juu vile sasa Kenya inaendelea, tunapigania hao wazee. Hao wazee walishindwa kupigania wakati wao. Angalia vile Kenya inaendelea. Nyakati ya Moi. Moi alikuwa anawafinya. Aliwafinya mpaka akafinya hadi mzee wetu. Mpaka leo ameshindwa kufika huko alikuwa anafaa kufika. Na sasa hii majenzi wameamuka. Majenzi wataki ujinga na si magoons. Hizo magoons kwa ingine, kuna ingine ilifanyika hapa Zimmerman, ile Quickmart. Hao walikuwa magoons, hao kwa majenzi. Na tunaambia serikali kwamba hatutaki ujinga bwana. Tumechoka na hii ujinga. Hii ukora tumechoka nayo. Kila saa, kila saa, kila saa tunaambiwa. Tumechoka na hii ujinga bwana. Na hii ujinga tunakataa. Na tunaambia kila youth kila mahali, kila mahali huko. Na tuliambiwa hadi hapa na sisi hadi speaker alituambia hapa. Hatukuja Nairobi kwa sababu watu. Hatukuja Nairobi kwa sababu manyumba. Tulikuja kutafuta bwana. Kama unajua mahali unaweza pata kitu, enda hapo pate kitu. Na usiue mtu na usifanye biashara gushi. Tuko hapa ili tupate kitu tunaweza kula. Na tunaambia kila Gen Z kila mahali, tafadhali. Ikifika 2027 kama unaweza simama, simama. Tunaona Dena anataka kusimama, asimame. Kama uko na nguvu ya kusimama, simama. Na mtu asikwambie eti oh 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 oh. Mwenye anakwambia oh oh na yeye hata hizo ongea mbele ya watu. Na yeye anapanganga panganga na hata ongea. Tuko hapa tunasema kwamba kila mtu kila mahali chukua kura. Si tuko hapa kurekebisha, hatuko hapa tunajua Ruto ni president. Hakuna mtu anakataa Ruto si president. Na akifanya kitu mbaya tunafaa mrekebishe, tunafaa tumwambie bwana president, chenye unafanya ni kitu mbaya. Na tukisema hapa mnatuambia eti oh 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 oh. Mnataka tusemee wapi? Hatuwezi semea kwa nyumba. Tunakuja kusemea hapa. Na tumekuja hapa kwa sababu ya hasira. Watoto shule vitu zimepanda. Nini? Health imekuwa ngumu. Na tukisema hapa mnatupigia kelele. Na tunaambia Murkomen na hiyo jeshi yake. Sisi ulipewa kazi, tafadhali fanya kazi. Na hao maministry wote wamepewa kazi wafanye. Ulinde hao wa Kenya, si eti kuwaua. Na hao majenzi, tafadhali fanyeni ile demonstration mzuri. Ukifika town usiibe kitu ya mtu. Tumeona huko juzi watu wanaenda huko ku nini? Kuweka mavitu ndio vitu zisiibwe. Iko tu sawa. Na sisi kama Gen Z tunafanya demonstration ile peaceful. Na hatuna shida na mtu. Hakuna mtu akona shida na mtu. Kila mtu anapambana na hali yake. Na tunaambia Mkenya yote kila mahali. Na tunaambia Mr. President, jana nimemwona akisema mambo ya kanisa. Eti akifika mbinguni ataulizwa kwa nini hakutengeneza kanisa. Tunamwambia Mr. President, yaani usome John, kuna Lazarus and the rich man. Pia alifika huko juu, aliulizwa vile ulikuwa huko dunia, kwa nini ulikuwa unatesa Lazaro? Juu zile vitu anafanya, anatesa wananchi bwana. Wananchi hawana chao. Na Lazaro akamwambia hapa mahali niko kuna kashimo, hatuwezi onana na wewe. Na tunakwambia Mr. President, hata mimi ukinipata huko juu, unipate hii side nyingine na huko hiyo side nyingine, sitakuruhusu unifikie. Na hata hapa nchi yetu hatutakuruhusu tukufikie. Juu kuna tumechoka na hiyo binafsi. Hiyo binafsi tangu ingie hakuna kitu ya maana unatufanyia. Sisi tumechoka bwana, wajenzi wamechoka. Kila mahali ukienda ni kupigwa risasi, kupigwa risasi. Na tumechoka na kupigwa risasi.
Kazi yenu.